Watukufu Waislamu, ndani ya ulimwengu kuna baadhi ya watu, kuna vitu tusipovifikia hawatuoni kama tumeshika dini ya haki. Na ndio napenda katika baadhi ya ulama wanaoashiria kwamba hii sura Iqra imeashiria ilmu ya mbali sana, aliposema qala Allah Ta'ala iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Wanasema ndani yake Qur'ani ilikuwa ilipomwambia asome mtu kwa jina la Allah ambaye ameumba, ikimwashiria hata elimu ya udaktari, kwa sababu Allah aliposema bismi rabbika alladhi khalaq, kana kwamba yamwashiria kuumbwa kwa binadamu, kana kwamba yamwashiria elimu ya tibu. Pamoja aya haiko wazi zaidi, lakini kiashiria na munasaba, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kuna kiashiria kwamba mwanadamu kusoma na tafawuq katika majali ya tib inaonekana ni sehemu kubwa sana. Hivi mnajua kuna baadhi ya wanachuoni wakubwa kama Ibn Rushd rahimahullah, mwanachuoni dokta ambaye alikuwa ni dokta mkubwa bingwa. Wenzake walipokumtafutia mapungufu kwamba huyu ni dokta lakini hajui dini, huyu kwenye dini hajui chochote, Ibn Rushd Al-Maliki rahimahullah, jambo likamuudhi sana, akaandika kitabu tena akataja madhhabu manne, Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid li Ibn Rushd al-Maliki rahimahullah. Alikuwa na tafawuq, alikuwa juu kwenye udaktari, alikuwa juu kwenye elimu ya sheria. Kuna kizazi kilichopita kilikuwa juu kwenye maeneo mengi. Kuta mtu daktari bingwa akiingia kuzungumza sheria wasema ni shekhe bingwa. Na kipindi hichi dawa ilienea kwa kasi sana. Leo katika zama zetu tumerudi nyuma kimaendeleo, bali wakati mwingine hata usishangae ukakuta kijisikiti kijidogo hata luku yenyewe mpaka tuchangishane, lakini kina ugomvi kupitiliza. Wagombana watu watano sita, kamati ya msikiti, lakini wakitaka kufanya endeleo lolote lile hawajui zaidi ya kuchangisha bili ya maji, bili ya umeme. Watukufu wa Islamu, ngoja nimwambie hivi, mnajua kuna baadhi ya masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile Khalid ibn Walid alichelewa kusilimu kwa muda mrefu sana, lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu kuja kumwangalia siku anakuja kusilimu, ambie Khalid, sikudhania mtu kama wewe na haya mambo unayoyaona ukachelewa kusilimu. Haki waiona, maendeleo wayaona, sikutarajia kwa mtu kama wewe huna uwezo wa kuona maendeleo kama haya ukachelewa kusilimu. Kwa hiyo kuna engo watukufu wa Islamu tunatakiwa tuziangalie kwa ukubwa sana. Abdullah bin Mas'ud, sahabi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, na mimi sio bingwa wa hadithi, lakini nikiangalia hadithi ambazo zimekuja sema hadathana as-sadiqul masduq, katuambia mkweli ambaye mwenye kuaminiwa. Masahaba wengi wakielezea hadithi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadathana rasul, lakini asema amesema as-sadiq al-masduq, kumbe ataka kuzungumzia mapitio ya mwanadamu anavyoumbwa. 40 yauma nutfa, siku 40 zile hatua anazopitia mwanadamu anazozungumzia Mtume wa Mwenyezi Mungu kipindi hicho hakuna kifaa cha aina yoyote.
Kuna baadhi ya watu walipokuja kusoma hadithi kama hizi ikawa ni sababu ya kuweza kutambua ukweli wa Uislamu. Watukufu wa Uislamu, maendeleo ni sehemu kubwa sana kwetu. Chochote tunachokifanya tuwe na jicho la mbali, tuangalie mbali, hata kama kuna changamoto, lakini tuwe na jicho la mbali, kwa sababu katika njia ya dawa mojawapo ni lazima pale ulipo pawe na maendeleo mbalimbali. Muawiya bin Abi Sufyan akiwa maeneo ya Sham ilikuwa anapenda kuvaa nguo za kutisha, bi maana za kutisha, nguo za gharama. Avaa nguo za gharama mpaka ilikuwa Umar bin Khattab akimuona asema atajitokeza sasa hivi katika watoto wa Fursi na Waroma, amkusudia Muawiya. Ilikuwa hapendi, na sio kwamba ni tani kwa Muawiya, la, lakini ilikuwa Umar bin Khattab mazingira aliyoishi na Mtume wa Mwenyezi Mungu hapendi kumkuta mtu kavaa hivyo. Akafuatwa, kwa nini unavaa hivyo? Asema hivi, Shamu kule niliko huwezi kuonekana maana kiongozi umebeba haki, una heshima kama umevaa kama wanavyovaa watu wengine. Hawa wengine Umar bin Khattab wamemuona Mtume wa Mwenyezi Mungu unyenyekevu wake na mavazi aliyovaa, lakini kule Shamu niliko, ili nionekane kwamba mimi ni mkuu wa mkoa na heshima, basi nivae nguo tofauti na watu wa Madina. Vaa nguo za gharama. Mpaka anasema Umar, kama umenidanganya umeniweza, nenda kavae. Kavae. Nenda kavae. Ni mavazi yanalingana na dawa pale ulipo. Yaani watu wengine wanakufa njaa, wewe unavaa nguo namna hiyo. Yaani navaa hii nguo na walingania watu wengine. Nikivaa nguo ina kibato kimoja, nimevaa nguo ya gharama ndogo, Sham, mimi ni kiongozi, wale watu hawezi kuniamini. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinafanyika ni wasila.